Wakati mashabiki wa Zuchu wakiendelea kufurahia Zuchu kujifungua mtoto, na ndio wakati ambao mabaya yanazidi kuchukua nafasi katika kuhakikisha kwamba anakatisha furaha ya watu. Hii inahusiana na Zuchu na hali halisi ambayo ya kile ambacho kimeweza kutokea na huenda pia kikaa kinaendelea kwa wakati huu. Itakuogopesha kidogo, lakini ni story ambayo unatakiwa ufahamu, kwa sababu no way itabidi tu kumwombea aweze kukaa poa na mwisho wa siku maisha mengine yazidi kuendelea na furaha yake isiweze kukatishwa kwa namna yoyote ile pale. Tuanze tu moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho wa hii video ukapate kufahamu ukweli wa nini hasa ambacho kimeweza kutokea, kwa sababu watu wengi sana hawakuweza kutegemea kama ingekuja kutokea kama ilivyotokea sasa hivi. Lakini yote kwa yote, mimi niko hapa na mara zote nitakuwa nakusogezea taarifa kuhusiana na kile ambacho kitakuwa kinaendelea. Kwa hiyo najua hautaki kukosa taarifa yoyote ile pale, especially wewe shabiki wa Zuchu. Ili usiweze kukosa video yote ile pale, tazama chini ya hii video hapo kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza. Baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kuhusiana na kile ambacho mimi naenda kushare naye hapa. Naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe. Ukija hapa YouTube hakikisha umesearch Bongo Vibe pale, utaona kuna update mpya tumekuwekea hapa na then utakuwa unaendelea kuenjoy. So kama ambavyo tunafahamu, wakati Zuchu amejifungua mtoto na kila mmoja akawa excited, akawa na furaha kuona kwamba yes, ni moja ya siku ambayo tulikuwa tunasubiri kwa hamu sana, ndipo ambapo mambo mengine ya kuogopesha yanazidi kutokea zaidi. Kumbuka mara ya kwanza nilikuletea video kuhusiana na kile ambacho kilitokea wakati Zuchu anajifungua. Sasa hii inahusiana na kile ambacho kimekuwa kikijirudia rudia baada ya kuwa Zuchu tayari ameshajifungua. Of course tunafahamu uzazi una changamoto nyingi sana. Kuna ile unaweza kukuta amejifungua lakini anapata changamoto hii na hii, lakini kwenye hili ambalo linatokea limewafanya watu waamini kwamba sio kawaida kabisa, kwa sababu unaambiwa baada ya kuwa Zuchu ameshajifungua tayari kuna hili tukio la Zuchu mara anakuwa sawa, kuna muda kama vile fahamu zinapotea, kuna muda mwingine anarudi anakuwa okay, lakini pia kuna muda fahamu zinapotea, kitu ambacho kikawafanya washtuke na kuona kwamba kuna kitu hakiko sawa hapa. So kuna muda itabidi arudishwe aweze kufanyiwa check up, lakini anaonekana yuko fresh kabisa, hana changamoto yoyote, changamoto vingine vidogo vidogo kwa ajili ya uzazi. Lakini kilichowashangaza wengi ni kuona kwamba kwa nini hali inajirudia, kwamba mpaka anakuwa kama anazimia fulani hivi, anarudi kwenye hali yake ya kawaida. Nini ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi imebaki kuwa alama ya kuuliza, kila mmoja hajui ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa upande wa Zuchu. Lakini kwa upande wako wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Najua ni wakati ambao hata wewe mwenyewe pia uko excited, ulikuwa unasubiri kusikia taarifa kama hii, lakini pia wabaya nao wanajaribu kuchukua nafasi ili kuweza kumharibia furaha yake. Comment yako ni ipi? Tuambie hapo chini hii video, share video hizo kufikia watu wengi zaidi, lakini pia subscribe, usisahau hilo ili kuwa wa kwanza kabisa kuwa updated all the time. Naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe. Mpaka wakati mwingine, bye bye.